Karibu katika swali la tano, maswali na majibu ya Nguu za Jadi. Swali la mwisho tulilokuwa tumejadili lilikuwa swali la nne. Kama hujatazama video ya swali la nne, pili, tatu na nne, unaweza hakikisha umelitazama swali hilo. Nina maswali mengi zaidi ya 100 na tutaipitia moja kwa moja na wewe ili unapomaliza msururu wa maswali haya utakuwa na uwezo wa kujibu swali lolote litakalokuja katika mtihani. Kwa hivyo chukua kalamu na karatasi, uketi makini mahali ili tunapo jadili unaweza soma nami pamoja tunapoendelea, na utapata hoja nyingi ambazo zitakusaidia sana. So swali la tano linasema, lakini mwishowe aliamua kulivurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba, behewa la maasi na maangamizi ya nafsi iliyoshiba kiburi. Eleza muktadha. Moja, ni msemaji wa kauli hii ni Sagilu, msemewa ni Mashauri. Mandhari ya hospitalini. Sagilu alikuwa akiungama makosa yake ili mwanawe Mashauri aweze kumsamehe kwa sababu ya maovu yake ya awali. Ba, fafanua toni katika dondoo hili. Toni ya mabadiliko. Niliamua kuvurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba. Cha, fafanua umuhimu wa mandhari katika nukuu. Mandhari ni hospitalini. Mandhari yanadokeza sifa za Sagilu kuwa mwenye majuto. Sagilu anaomba Daktari Lombo kumwona mwanawe Mashauri na kuungama makosa yake huku akisema alijutia matendo yake. Pili, mandhari yanadokeza usaliti wa mkewe Sagilu. Alimwambia wakati alipata ufahamu kuwa amepatwa na ugonjwa wa kiakili. Tatu, mandhari yanadokeza maudhui ya mabadiliko. Sagilu anabadilika na hata kuomba msamaha kutoka kwa Mashauri. Nne, mandhari yanadokeza maudhui ya uwajibikaji. Daktari Lombo anamhudumia Sagilu licha yake kuwa hasidi mkubwa wa Baba Lonare. Tano, mandhari yanadokeza ploti. Hii ni kwa sababu tunafahamu hatima ya ugonjwa wa Sagilu na jinsi uhusiano wake wanafamilia ulikuwa wakati wa uovu wake. Sita, mandhari yanatambulisha uozo wa maadili. Sagilu alikuwa na nafsi iliyoshiba na aliwatendea mabaya Waketwa bila kujali athari zake. Da, onyesha behewa la maasi na maangamizi iliwalenga Waketwa riwayani. Onyesha jinsi behewa la maasi na maangamizi iliwalenga Waketwa riwayani. Waketwa walifurushwa mjini Taria na kuchomewa manyumba. Pili, ni Mtemi Lesulia na Sagilu walikuwa wamemiliki viwanda ambavyo waliajiri Wakule pekee yake. Tatu, Mangwasha alifutwa kazi kwa sababu alikuwa Mketwa. Nne, Waketwa walikosa mamlaka yeyote kazini. Tano, Waketwa walikaa katika mtaa wa Madango, walichomewa nyumba na serikali ya Lesulia ili kuwahamisha hapo. Nambari ya sita, majina ya vijana Waketwa waliokuwa wamehitimu kutolewa kwa orodha ya wale waliokuwa wakisaka ajira na Wakule kuajiriwa. Hapa ni Waketwa.
Majina ya vijana Waketwa waliokuwa wamehitimu kutolewa kwa orodha ya wale waliokuwa wakisaka ajira na Wakule kuajiriwa. 7. Wanawake Waketwa waliokuwa wameolewa kwa Wakule walifutwa kazi bila sababu. 8. Chifu Mshabaha na Sagilu walisambaza karatasi za vitisho wakiwataka Waketwa warudi kwao Matango. Warudi kwao Matango. 9. Mashauri alipofanya kazi ya usanifu wa majengo alivunja nyumba za Waketwa hata zile hazikustahili kuvunjwa. 10. Afisi ya Chifu Mshabaha iliwaajiri Wakule tu, hata Mangwasha alifutwa kazi kwa vile ni Mketwa. Kwa vile ni Mketwa. Hapo ndio mwisho wa nambari ya 5. Kama una swali lolote unaweza acha kwenye comment section, na pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye hii video. Ninazidi kukuletea maswali mengi zaidi ambayo yatakusaidia katika mtihani. Swali la 6 tutalijadili katika video ijayo. Na swali linaenda hivi: lazima angejiunga na kundi la marafiki kwenye pesa wanaojaribu kumpotosha. Eleza muktadha wa dondoo hili. Naweza jaribu kujibu maswali hapa, lakini tutalijadili katika video ijayo. Asante sana kwa kutazama. Kuwa na wakati mwema.